Alright, ladies and gentlemen, this is Don Mr. Newspaper, nipo mezani hapa Metro Media TZ, sehemu yako pekee ambayo inaweza kukupa full information kwa kile chochote ambacho kinaendelea ndani na nje na duniani kote. Bwana, Majizo baada ya kuwa kama mtetezi wa wasanii, baada ya kusimama kwa niaba ya wasanii, baada ya kukaa mbele ya kamera na kuwaombea radhi wasanii, bwana, mimi bwana katika peku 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 nikaingia kwenye comment bwana. Angalia comment za waja. Comment za waja sio poa, lakini sasa katika zile zile comment bwana, nimekutana na comment ya DJ mkubwa kabisa, international DJ, DJ Ali B Asumani. Amepita kwenye comment katika kile alichokisema Majizo. Unajua Majizo bwana mpaka amemkumbuka the late Ruge Mutahaba bwana katika harakati za sanaa na wasanii wake, akikumbusha kwamba Ruge alikuwa anawachukua wasanii anawapeleka mpaka kwenye kampeni, anawachukua wasanii na harakati za mziki zinaendelea vile vile bila kuwa na purukushani wala heka heka. Kwa nini kipindi hiki? Au sio bwana? Sasa DJ Ali B amekuja kwenye comment na kuandika kwamba waache wafanye kazi hao wasanii unaowatetea, waache wafanye kazi kwa sababu mashabiki wanahitaji fresh food, yani wanahitaji chakula safi. Lakini hakuishia hapo, na ameongezea na kusema kwamba kwanza tunahitaji wasanii wapya. Si umemwelewa Ali B? Yani Ali B ni kama kawapiga msumari hao wasanii ambao mashabiki wenyewe wanasema washae kukumbushwa wafanye kazi, au vipi bwana? Waache kelele, waache kuwapigia watu kelele. Sasa hivi DJ Ali B anawakumbusha wasanii, fanyeni kazi, hatutaki kelele. Kwanza tunahitaji wasanii wapya kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Maana yake ni kwamba DJ Ali B amechoka na wasikizaji kilichopo. Yo, oya, huu mtanange unajua umekuwa mgumu. Mtanange umekuwa mzito sana, alafu mtanange upo very serious ujue. Kwa jicho la macho yako ya kawaida unaweza usione, lakini kwa macho ya kimziki na kisanaa kwa ujumla, I say huu mtanange upo very serious. Umefika pabaya. Pengine huwezi kuona hichi kinachoongelewa sasa hivi, lakini ukikaa na msanii mmoja mmoja ambaye alishazoea katika mwezi mmoja hawezi kukosa vimeo viwili vitatu, ndio utanielewa na ndio utaelewa kwa nini Majizo amekaa pale. Lakini watu wanasema Majizo naye bwana naye atetea ugali wake. Jizo baba, ila ukiyakumbuka yale masteji utaenda kuyafunga wapi? Hapo ndo kichwa kinapoanza kupasuka na kuumia kila ukiwaza. Family life. Mungu ni mwema kwetu sote. Mungu atabariki na kila jambo litakaa sawa. Ni jambo la mpito tu jamani. Yote haya tunapitia, tumepitia mengi, sio hili tu. Kwa hiyo tukaze, tuwe na discipline, tuwe na nidhamu ya kutosha. Everything going good. Yaani hamna kitu ambacho kitaenda vibaya, au sio bwana? Hiyo ni kuja kupitishia baadhi ya comment ambayo nikutana nayo ya DJ Ali B. Anawakumbusha wasanii, fanyeni kazi, acheni masononeko, acheni kelele. Mkishindwa kabisa, tunahitaji wasanii wapya, tulisongeshe gurudumu. Yangu ni hayo, sina hata mambo mengi. Kwa kauli ya DJ Ali B nakwambia hivi, Asumani. Ciao.
You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.